Shalom, shalom, shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mama Aliniona. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila yeyote ule mwenye anampendaka Mama Aliniona na mwenye ampendake Mama Aliniona, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwa ule mwenye njo ya kwanza ananiona mahali hapa, majina yangu njo ile Mama Aliniona. Ya hiyo jina yenye iko hapo ya inaandikiwa Liliane Kyalondawa ni jina yangu yenye mama alinipatia Liliane. Ni jina ya ndaisema ni jina gani? Kwani niseme ni jina ya kimwili, kwa maana mama yangu wakati alinipatia hiyo jina, mama yangu hakukuwa naokoka, mama yangu hakukuwa namjua Mungu, akanipanga hiyo jina ya Liliane. Lakini wakati nilimpokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yangu, nikampa maisha yangu, nikamfungulia mlango, akagonga ndani mwangu. Wakati aligonga mlango, nikakubali kumfungulia. Ndio wakati yenyewe nilizaliwa mara pili. Nawaza watoto ya Mungu mnajua kuwa wakati mama anazala, kizala mtoto anampangaka jina. Kila anayezaliwa anapewaka jina. Sasa na mimi wakati nilizaliwa mara pili, nilipasha nikuwe na jina. Amena. Nilipasha nikuwe na jina, na njoo jina yangu ya kuzaliwa mara pili ni Mama Aliniona. Watoto ya Mungu, Bwana ameniona. Yesu Kristo ameniona mbali sana. Amenilokota mbali sana watoto ya Mungu. Ya natoa salamu kwa yeyote ule nilikuwa najitambulisha hivyo, kwa ule mwenye njo ya kwanza naniona mahali hapa. Ya ninampenda Mungu, nampenda Yesu, ameniokoa. Ya niko na familia, niko na watoto, niko na mume mmoja. Namshukuru Mungu sana kwa yote anaendelea kunitendea. Ya na mbele ya yote nitamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana Yesu. Nasema asante Bwana, kimbilio langu, jemadari wangu, msaada wangu wa karibu. Sifa na heshima na utukufu zikurudilie Bwana. Nakuja mbele zako jioni ya leo na kunyenyekea mbele zako na kusema asante Baba kwa neema yako Baba, umetulinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hii Bwana. Ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa pamoja na familia zetu. Baba, ninakushukuru kwa yote, endelea kututetea kwa yote tumeyaona na yenye tukuona umetutetea Bwana. Ninakushukuru kwa yote Bwana Yesu. Nikishuka nikiomba rehema zako Bwana, uweze kunisamehe, uweze kunihurumia, uweze kuniosha kwa damu yako. Takasa ulimi wangu, takasa mwili wangu mzima, takasa macho yangu, takasa Baba maisha yangu. Unisamehe kwa yote nimeyatenda siku ya leo, kwa hasira, kwa manunguniko, kwa yote nimekutenda Bwana, yote nimetenda kinyume na mapenzi yako. Naomba rehema zako Bwana, uweze kuniosha na kunitakasa. Nahitaji Roho Mtakatifu uwe mahali hapa Bwana, unitawale Bwana Yesu, uwe pamoja nami Bwana. Sema na watu wako Bwana Yesu, nitumie kama chombo Bwana, unitumie tu Papa, jaza maneno yako katika kinywa changu Baba, wasinisikilize mimi, bali wakusikilize wewe Bwana. Unataka sema nini na si jioni ya leo? Basi Baba, karibu, nijaze uweza wako na nguvu zako, maana bila wewe siwezi lolote. Karibu Bwana Yesu, nitawale Baba, tawala mahali hapa pote Bwana Yesu, tawala msikilizaji yeyote yule anayoniangalia jioni ya leo, umutawale naye Baba, mupe masikio ya kiroho aweze kukusikiliza Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Damu yako Baba ifunike video hii, damu yako inifunike, damu yako ifunike na msikilizaji kwa jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako Bwana Yesu. Amen. Ya shalom, shalom, shalom. Ya nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Ya nilikuwa na neno kidogo nilitaka kuongea juu ya watoto ya Mungu benye banakuwa wanamfuata Mama Aliniona, Hapo ku YouTube. Najua niko na mavideo ya kutosha iko pale, na mi najua kuwa munazifatiliaka. Na nilitaka kusema tu nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa yeyote ule anakuwa anaweza kuacha komenti, anaweza kunisapoti, anajiabone, wengine bali subscribe pale. Yeyote ule mwenye kwa anatia mkono wake katika shene hii kusapoti kazi ya Mungu, kusapoti injili iweze kusonga mbele, Mungu ambariki sana. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kunitia nguvu, kwa kunitia moyo, kwa kunisukuma tena katika kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu aone familia zenu, aone mahitaji yenu, awajibu kwa yote yenye muko mnamuomba, asiwaachilie. Hii ni kazi ya Mungu, watoto ya Mungu. Haiko kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Kwa maana tuko hapa chini ya jua, tunakuya tu ni kutembea, tuko wageni hapa, na Bwana anataka tumtumikie. Na Mungu akubariki wewe mwenyewe huku unachangia, unatia mkono wako kwa kuweza kusapoti injili iende mbele. Kwa maana wakati mna komenti, kwa wakati mnaandika pale, wakati mnasema mama Mungu akubariki, mama endelea na kazi ya Mungu, umesapoti kazi ya Mungu na Mungu hatakuacha. Uko mtoto wa Mungu, unanipa tena nguvu, unanipa tena moyo wa kunisukuma ili niweze tena kusimama mahali hapa, nisiweze kurudi nyuma. Batoto ya Mungu, kuko batu banarudi nyuma, banapata wokovu, banarudi nyuma, banarudia tena kudunia kule kwenye balitoka. Sasa wakati tunakuwa hapa batoto ya Mungu, ni mzuri sana kusapoti kazi ya Mungu ile ule mwenye alipata ile neema ya kusimama pale wala kusema maneno, ile chombo yenye Bwana alitumikisha pale ili uweze kusema maneno ya Mungu, unamsapoti ili asiweze kurudi nyuma. Kama uache komenti, kama useme hata kitu, kama hawezi kulaki, una laki pale, unaacha komenti yako pale, ile inamfanya ule mtu mwenye iko pale, ule mtumishi, inamsaidia tena asiweze kurudi nyuma. Lakini kama unaangalia tu video, hautasema kitu, unasikiliza tu, unaachilia vile, hautalaki, hautakomenti, hautashare na watu wengine, unakia kukutana ule mtu wakati anaangalia video, anakia kukutana hakuna hata mtu umoya mwenyewe alisapoti kazi ya Mungu. Bengine banaregea, banafika banaacha, banarudia kudunia, banasema ah, kama watu biko banasikiliza neno la Mungu, hawajali neno la Mungu, acha niviache yangu niikale, na ile kuikali namfanya kurudia nyuma. Sasa sie kama tuko hapa, hatuko hapa juu ya komenti wala juu ya subscribe, kwa maana kuko watu bengi leo YouTube inakuwa ni biashara. Leo hapa ku YouTube inakuwa ni biashara watoto ya Mungu. Batu wanakuwa wanafanya mavideo juu ya kupata pesa. Batu wanafanya kazi ya Mungu juu ya kuuzisha jina la Yesu Kristo. Batu bengi banapata pesa katika jina la Yesu Kristo. Batumishi bengi banakuya hapa kutoa maneno ya neno la Mungu, lakini lengo labo banatafuta pesa. Banatafuta batu bakwe na batu bengi, batu balaki ili YouTube iweze kubalipa. Lakini sio batumishi bote banatafuta hizo pesa. Ya sio bote. Kuko batumishi benye banamtumikia Mungu, banafundisha neno la Mungu mzuri, lakini nia yao ndani mwao wanatafuta pesa. Na kuko bengine wanakia kutumika tu kwa nia nzuri tu ili watoto ya Mungu waweze kufaidika. Yesu anapokuja kusikwe mwenye ataenda jehanamu. Ndio maana unakia kukutana batu wanakuwa bengi sana ku YouTube. Sio kila mtumishi mwenye anatumika kwa nia nzuri. Kuko maandiko inaandika pale, ni juu sitaisoma, inasema kuna wengine wanamtumikia Kristo kwa unafiki, kwa pesa, kwa kushindana. Wengine wanamtumikia juu ya kupata chakula, kupata pesa. Unaona batu bengine banatumika tu kwa nia nzuri. Unaona ndio maana unakia kukutana batu bengi balishavunjika moyo juu ya nini? Ya batumishi ya Mungu. Sasa mie kama niko hapa, niko hapa kumtumikia Mungu.
bila faida yoyote. Najua faida yangu ni kwako wewe mtoto wa Mungu, unaposikia neno la Mungu usiende kuangamia katika moto ule, moto wa jehanamu. Moto ni hatari sana watoto ya Mungu. Mie susi yangu, kilio yangu, nataka usikilize neno na uweze kulitenda. Utembee sawasawa na neno la Mungu. Unaposikiliza neno la Mungu usikie kusema ukusikiaka, kwa maana tunakuwa saa ya mwisho. Tunakuwa saa ya mwisho watoto ya Mungu, hatuna tena muda. Muda wa kucheza, muda wa kuikala ikala bila kuwaza maisha yako ya umilele itaishia wapi. Ile muda imeisha. Na ndio maana saa hizi ni wakati wa kufocus, ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kuangalia maisha yetu yenye tuko nayo. Na ndio maana niko hapa, siko hapa juu ya pesa, siko hapa juu ya chochote, niko hapa juu ya roho yako na roho yangu, ili tuweze kufarijiana, tuweze kusaidiana. Ndio maana hata kama unaweza kukomenti, hata kama hautakomenti, sitaacha kuya hapa. Kwa maana ninajua kama wewe hukukomenti haikukusaidia hii mafundisho, itasaidia mtu mwingine. Hata watu wawili wakiifata tu, wala hata mtu moya. Nakutana lifata ile video mtu moya, nitamwambia Baba asante, kwa maana hii roho haitasemaka ikusikia. Kumbuka neno la Mungu linasema roho moya inapookoka, inapompa Yesu maisha, anasema mbinguni kuna furaha. Roho moya ikitubu, mbinguni kuna furaha. Sasa kama roho moya wala mtu moya namkuta pale aliangalia tu video, nitamshukuru Mungu kwa maana najua ile roho haitahangaika hata semaka au sikusikiaka. Amena. Na ndio maana watoto ya Mungu tusapoti kazi ya Mungu. Ili unisaidie na mimi nikusaidie. Wakati unakuwa pale na kia kukutana uli komenti, ulilaki, itanisaidia na mimi nibakie hapa. Na weye itakusaidia juu kesho tena nikibakia hapa ufaidike kupitia kwangu na mimi nafaidika kupita kwako. Biblia inasema tulindane, tufaidiane, ya kwako ikuwe yangu na yangu ikuwe yako, tunafaidiana. Na ndio maana niko hapa, na Mungu awabariki sana. Niko nakia nakutana makomenti, nakutana batu walijiabone, nakutana batu benye banalaki. Mungu awabariki sana kwa kunitia moyo, kwa kunisukuma tena mkazi ya Mungu. Mubarikiwe sana tena sana. Mubarikiwe sana, na Mungu iko anaona kila kazi enye uko nafanya, Mungu iko anaiona. Kazi yote enye uko nafanya, Mungu iko anaiona na atailipa. Mungu anasema atalipa, hata sahau. Batu banawaza kumtumikia Mungu ni kusimama kwa madhabahu. Hapana. Kazi yote yenye unatia mkono ya Mungu, Mungu anasema hata isahau. Batoto ya Mungu, na Mungu awabariki sana. Nilitaka kuambia tu merci, Mungu awabariki na shukuru sana kwa yote yenye muko mnatenda katika chaîne hii ya YouTube. Amena. Ya kichwa yangu ya siku ya leo, watoto ya Mungu. Neno nye ilikuwa ndani mwangu, Bwana alitia neno ndani mwangu ya siku ya leo. Video hii ikikuwa mrefu nitaikata. Nitaikata, nitafanya part 1 na part 2 ikiwa ndefu. Amena. Maana ukiona hii part 2, hii part 1 ikuisha, utaangalia part 2, nitaendelesha ili niweze kuimaliza, sitaki kufanya vipande. Ya neno yenye nanileta siku ya leo hapa juu yangu na juu yako ni kichwa ya neno itakuwa samani ya mama. Samani ya mama, ya mzazi. Nitasema turu ingine nitaongea juu ya baba, lakini hapa mimi naanza kwanza leo juu ya mama. Samani ya mama ndio tutaongelea siku ya leo, watoto ya Mungu. Amen. Watoto ya Mungu, siku zinaisha. Na kitu gani kitatusaidia ili tuweze kumuona Mungu? Nini itatufanya tunaenda katika unyakuo, tunanyakuliwa? Haleluya Bwana. Ni kitu gani kitatufanya tunanyakuliwa?
Itakuwa ni kitu gani? Tunapasha tuikale, tusiwaze kwenda kukanisa tu njo tunampenda Mungu. Hapana. Kuitwa Mkristo hayatosha. Ni Mkristo ule anaendaka kukanisa, hapana, haitoshi. Tunapasha kuwa na wokovu. Haleluya Bwana. Tunapasha kuwa na wokovu. Tunapasha kuzaliwa mara pili. Wakati tunazaliwa mara pili, maisha yetu inabadilika. Ile maisha yetu ya zamani na maisha ya sasa inakuwa ingine. Maana neno la Mungu linasema wote waliompokea wamekuwa viumbe vipya. Unapokuwa na wokovu, unapompa Yesu maisha yako, unapozaliwa mara pili, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Bile vyote vya zamani ulikuwa unafanya vinapita. Unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Na ndio maana tunapokuwa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo, tabia zetu zinapasha zibadilike. Maana kumpenda Yesu, kumpenda Mungu, kumpenda Mungu ni kupenda maagizo yake. Kumpenda Mungu ni kuzifata amri zake. Kumpenda Mungu ni kufata sheria za Mungu. Mungu akisema usiibe na usiibe. Mungu akisema usiseme uongo na usiseme uongo. Mungu akisema usifanye hivi na usifanye hivyo. Ile ni kumpenda Mungu. Kwa maana tutasemaje tunampenda Mungu kipindi atufate amri yake? Akisema nisiibe, mimi naiba. Akisema nisifanye buchawi, mimi nafanya buchawi. Ile sio kumpenda Mungu, ingawa ninaenda kukanisa, ingawa ninatoa sadaka. Kumpenda Mungu ni kutii amri zake. Haleluya Bwana. Ni kutii amri zake. Ni kutenda matendo mema. Ni kukuwa na maisha mapya, tabia za mupya. Ndio kumpenda Mungu. Na tunapompenda Mungu, naye atatupenda. Hapa nikienda nikisema nisome hapa kitabu cha Mezali, utasikia gisi Bwana anasema hapa. Utasikia gisi Bwana anasema hapa. Ni Mezali. Tanisamee watoto ya Mungu, siwezi soma bila hii. Nitasoma katika kitabu cha Mezali. Nitasoma katika kitabu cha Mezali. Mezali sura ya 8 na mstari wake wa 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Utasikia gisi Bwana anasema kumpenda Mungu. Bwana anasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema na wapenda wale wanipendao. Ukimpenda Mungu naye atakupenda. Ndio tu neno nilikuwa nataka kuongea pale. Anasema ukimpenda Mungu naye atakupenda. Sasa usipompenda Mungu naye hatakupenda. Sasa kama Mungu anakupenda, akikupenda, jua unampenda, wakati anakuja kunyakua kanisa hata kuacha, ataenda na wewe kwa maana unampenda. Lakini kama umpendi, atakuja atakuacha, hatakuwa na wewe, hataenda na wewe, ataenda na bale benye banampenda, ataenda na bale benye banampenda. Sasa wewe mwenyewe umpendi, hautaenda naye. Na ndio maana kumpenda Mungu ni kufata amri zake. Sasa tusipofata amri zake tunajidanganya, hatumpendi Mungu. Kwa maana utampenda Mungu waye mwenyewe haukuona, na jirani yako iko pale uko na fabu adui naye. Anasema ukimpenda utampenda jirani yako. Wakati unampenda jirani yako unampenda Mungu. Wakati unatendea jirani yako mema unamtendea ni Mungu. Wakati unampa jirani yako unampa ni Mungu. Hivyo ndio venye Bwana anatuambia tumpende kwa ile hali. Tabia zetu zibadilike.
Pale tutakuwa tunampenda Mungu. Lakini leo dunia inakuwa ukienda kukanisa banasema unampenda Mungu. Ukitoa sadaka, oh, mimi nampenda Mungu. Watoto ya Mungu, okovu. Okovu haiko gisi tunawaza. Okovu ni vitu vingine. Okovu ni vitu vingine. Okovu ni kujikana. Okovu ni kujikana, ni kujitoa maisha yako yote. Ni kujikana, kujikana, kujikana kabisa, kujikatala. Okovu ni kujikatala, ndio maana yake ya kujikana. Maana yake wewe unakuwa bure, hauko tena wa thamani. Ndio okovu hiyo. Sasa na hizi tabia zenye tutaongea hapa ndio zenye zitatufanya hatutaingia, hatutaenda na Yesu. Tunapokuwa na hizi tabia hatutaenda naye. Hatutaenda naye tunapokuwa na hizi tabia. Tukibadilisha tabia zetu tutaenda na Yesu. Kichwa yetu ya siku ya leo nilisema samani ya mama. Usipomheshimu mama yako hautamuona Mungu. Ingawa uko mtumishi wa Mungu, ingawa uko pasteri, ingawa uko nabii, ingawa uko presida, ingawa uko ministre, ingawa uko na mapesa mengi, ingawa uko mkubwa sana, uko na mwili mkubwa, ingawa uko modele gani, hawezi kwenda na Yesu, kwa maana unyakuo unakuwa karibu sana. Haleluya Bwana. Unyakuo unakuwa karibu sana. Sasa usipomheshimu mama yako hautaenda na Yesu. Hata ukuwe nani, hata umutumikie nani, hata ukuwe na nini, hata umutumikie Mungu modele gani, unapokosa heshima kwa mama yako hautaenda na Mungu. Hata unasema kwa lugha, hata kama wewe unaendaka maono usiku na mchana, hata kama Bwana anasemaka na wewe modele gani, hautaenda na Yesu. Utabakia na ulikuwa mtumishi wa Mungu. Hata ukwe mkubwa, hata ukwe nani, usipomheshimu mama yako hautaingia. Batu bengi batakosa umilele juu ya kutokuheshimu mama. Nilisema leo nitasema tu samani ya mama. Haleluya Bwana. Nitasema samani ya baba Mungu akinipa kibali ya kurudia hapa. Asante Bwana, nakushukuru. Asante Yesu. Haleluya Bwana. Asante. Haleluya, haleluya. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Ya batu bengi batakosa umilele juu ya kutokuheshimu bazazi. Siku hizi za mwisho tunakuwa nazo. Ulisikia Biblia ikasema siku za mwisho itakuwa ni siku za hatari sana. Siku za mwisho zitakuwa ni hatari, nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Watoto watawainukia wazazi wao. Watoto watawainukia wazazi wao. Kama leo tuko tunaona batoto leo habana adabu. Sio kusema tu batoto bale babebe wa miaka 5, miaka 10, miaka 18 na batu bazima kama siye. Heshima kwa mama habiko. Unakia kunikuta mtu kama vile mie mama mzima gisi niko hapa. Simheshimu mama yangu. Ninamdharau mama yangu. Sikia nikwambie. Nataka nikuoneshe thamani ya mama. Mama ni kitu kia kuogopa sana. Mama ni Mungu wako mudogo hapa kudunia. Mama anabeba maisha yako. Haleluya Bwana. Mama anabeba maisha yako. Mama iko na baraka zako. Mama, yo Yesu wangu. Mama ni muganga wako. Mama ni doktere wako. Mama yako ni mwalimu. Mama yako ni nesi. Mama yako ni dokta. Mama yako, haleluya Bwana. Mama yako ni mganga kwako.
Mama yako ni baraka yako. Mama yako, mama, mama, haleluya, haleluya Baba, asante Bwana, haleluya Yesu, haleluya Bwana, mama yake ya mtu, haleluya, haleluya Bwana, mama yake ya mtu. Hapana cheza na mama, hapana cheza na mama yako, hapana cheza na mzazi anaitwa mama. Ndio maana ukifanya unasema unaenda kuwa munganga. Zamani tulikuwa tunaenda kwa manyumba za bamunganga, banganga bafumu. Ukienda kule unasikia wanakuuliza mama yako angali mzima, habatakuuliza baba yako, tupatie jina ya mama yako. Haleluya Bwana. Banauliza kwanza mama yako, banayua nguvu enye iko ndani ya mama yako, banajua baraka zenye ziko ndani ya mama yako, banajua weye na mama munaunganishwa, weye na mama kuko kitu, weye na mama, mtoto na mama. Haleluya Bwana. Mtoto na mama. Katika mtoto na mama kuko kitu kenye kinakuwaka pale, kenye hakiko kwa baba. Haleluya Baba. Mtoto ulilala mtumbu ya mama yako miezi 9, 9 months. Akalala na weye, akabakia na we miaka 9, miezi 9. Anapanda bengine ni miezi 12, bengine mwaka. Anakula mubaya, analala mubaya. Akikula unakula. Kama mama akashinda njala, unashinda njala mutumbu. Mama akilala mubaya na unalala mubaya. Maana kuko kitu kinaunganishwa kwa mama na mtoto. Kuko kitu kinaunganishwa kwa mama na mtoto. Sasa kama sasa unadharau mama yako, unakatala kumpa heshima mama yako, unamdharau mama yako, unamtukana mama yako, unampiga mama yako na makofi, unamteta mama yako. Haleluya mama. Unamsema mama yako mubaya. Maisha yako ni mafupi. Maisha yako ni mafupi. Tutasoma kitabu hapa kwanza kia Waefeso. Waefeso sura ya 6. Nitasoma hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana. Sikia gisi Bwana anasema. Waefeso 6 na mstari wa sura ya 6 na mstari wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Anasema enyi watoto, waheshimu wazazi wenu katika Bwana, muwaheshimu katika Bwana. Usimheshimu mama yako nje ya Bwana. Anasema muwaheshimu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Anasema njo amri ya kwanza yenye ahadi, kumheshimu baba na mama. Njo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Upate heri na kuishi siku mingi mudunia. Njo gisi Bwana anasema upate heri, upate maisha mazuri, upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba. Hapa kwanza tuache hapa, hii itakuwa ni somo ingine ya wazazi kuchokoza watoto. Anasema upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Maana usipoheshimu mama yako, usipoheshimu bazazi yako, baba na mama. Anasema uwaheshimu ili siku zako ziwe nyingi, upate heri, uishi siku mingi hapa kudunia. Sasa usipowaheshimu hawa wazazi, maisha yako hautakuwa na uheri, hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha, hautakuwa na maisha kama wengine, hautafurahia maisha yako. Maisha yako itakuwa ya mikoshi. Kwenye benzako wanapata, wewe unapakosea. Kwenye bengine banapata, wewe hautapata. Kwenye kutapitikana aksida, bengine batapona, wewe utapatikana. Maanake hauna uheri, unatembea na laana. Juu ya nini? Haukuheshimu aba bazazi, hautakuwa uheri.
Na maisha yako yatafupishwa, hautakuwa na maisha tena marefu. Na maisha hayo mafupi yenye utaishi yatakuwa maisha ya mubaya, ya laana, maisha ya kulia, maisha ya kukosa, ya mie wabo, mie wabo, mie wabo. Juu ya nini? Haukuheshimu mama yako. Bengine banapiga ba mama yabo makofi, bengine banatukana ba mama yabo, bengine banafanyia ba mama yabo bitu benye abiko bya kawaida, abiko bya kuongea. Sikia nikwambie rafiki yangu, wewe mwenyewe unanitazama, sikiliza nikwambie, ukiwa na shida na mama yako, ukiwa na shida na mama yako, hata wende kwa pastere wowote, hata ukuwe na pastere wa modele gani, unaenda seme akuombee juu ile laana ya mama yako itoke, haitatoka. Hakuna maombi yoyote inaweza kukutoa katika kile kifungo cha mama yako. Hakuna mwenye atakuombea, hakuna kwenye utaenda. Hata Mungu hawezi kukusamehe. Hata Mungu hawezi. Hata Mungu hawezi kukusamehe. Ikiwa umekukosea mama yako, hakuna maombi inaweza kukuokoa. Oh Yesu wangu, hakuna maombi inaweza kukuokoa. Na ndio maana heshimu mama yako. Mama yako haiko mutu wa kucheza naye. Mama wa mutu, batoto leo banazarau wa mama, batoto leo banazarau wazazi yao. Hasa mama ni kitu kya kutupa. Unakula chakula, mama yako analala njala, mama yako analala nje, wewe unalala munyumba. Mama yako anakuita kutelefone, iko unaongea na mama yako kutelefone, unakata telefone. Mama yako anakulomba chakula, uko nayo, uko na chakula. Mama yako anakwambia niko njala, sina chakula mtoto wangu, niuzie mchele, niuzie hata chakula, sina bunga munyumba mtoto wangu. Mtoto anaima mama yake. Huruma sana, ni huruma sana. Mama aliyekuzaa anakwambia mtoto wangu niko na njala, unaima mamako chakula. Si wamua mama yetu habiko tena. Munisamee watoto ya Mungu, nakumbuka mbali sana, nakumbuka mbali sana, nakumbuka mbali sana, nakumbuka sana, nakumbuka mbali, nakumbuka kwenye mimi natoka. Na ndio maana mimi natoa machozi. Wewe mwenyewe ungali na mama yako, mkamate na mikono mbili. Mama yako asilale njala, mpe chakula mama yako. Usikubali mama yako alale nje, usikubali mtu atukane mama yako, usikubali mtu azarau mama yako, mama yake ya mtu. Usikubali, usikubali watoto ya Mungu. Ni laana. Batu bengi banaishi na malaana. Kuko batu bengine benye alishindwa kupokea watoto ya matumbo yao juu ya laana ya mama. Juu alikosea mama yake, alitukana mama yake. Hauwezi kuwa na uheri, hauwezi. Mama yako akwe mbaya, akwe mzuri, ni mama yako. Kwa maana bengine banasema sio ba mama, bengine ba mama, bengine bakamatike, bengine ba mama. Hapana, mama yako iko na nguvu kwako. Hata akiwa mbaya, usimrudishie wewe. Hata mama yako anakupiga kofi, hapana kumrudishia. Nyamaza, funga kinywa yako, maana benye utafanya pale bitakukamata. Hata mama yako akwe mbaya, hata mama yako akwe na tabia mbaya, hange hapana kugusa ule mama. Heshimu ule mama yako. Heshimu mama yako. Hakuna maombi yenye inaweza kukuponesha. Oh, niko natafuta kazi sipate kazi, natafuta kazi sipate kazi. Jichunguze, jichunguze. Ulimfanya nini mama yako? Ulimfanya nini mama yako?
Oh, natoka kundoa ya kwanza niko kwingine ndoa sina amani, bengine wanapataka mimi sipatake, bengine balikiaka mabulaya sie tulikiaka shindikiza bengine. Angalia. Kama ulikia shindikiza bengine, angalia, jikontrole kama kuko kitu kenye ulifanya mzazi wako. Hauwezi kuwa na uheri. Biblia inasema hauwezi kuwa na uheri. Hauwezi kuwa na uheri. Hauwezi kuwa na uheri. Na maisha yako yatakuwa mafupi sana hapa kwa dunia. Na maisha yako yatakuwa mafupi sana hapa kwa dunia. Maisha yako hawezi kuwa ya amani. Watoto yako watakuinukia. Hata watoto wenye unazala watakuinukia. Kwa maana kumbuka ulifanyia mama yako. Benye ulifanyia mama yako na benye uko unamfanyizia, huku unazala watoto. Unawaza bale watoto watakupa nini? Batakulipa nini? Hakuna kenye batakulipa. Yale yale ulitendea mama yako. Lea mama yako vizuri. Tutasoma katika kitabu cha Mika. Tutasoma kitabu cha Mika. Mika sura ya 7 na mstari wake wa ngapi? Na mstari wake wa 10. Asoma kwa jina la Yesu Kristo. Hii verse yenyewe niliandika hapa. Kosa niliandika mbaya. Acha niende mara moja. Hii nitaitafuta. Sikuandika verse mzuri. Nasoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15. Na mstari wake wa 2 mpaka wa 6. Maana hizi mavesi niliziandika aye. Mbona siko naziona tena? Nasoma 15 na mstari wa 4. Mimi ndio nilikuwa najikoroga, nilikuwa naandika mbaya. Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na amuchukiaye baba yake au mama yake kufa na afe. Nitasoma mara pili. Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Nasikia kisi Bwana anasema. Bwana anasema amtukanaye baba yake wala mama yake kufa na afe. Bwana alishatoa amri vile. Maana yake kama haumheshimu mama yako utakufa. Aseme kufa na afe, ndio gisi Biblia inasema utakufa. Kwa maana haukumheshimu mama yako, ulimkosea mama yako adabu, ulimuima mama yako, ulimtukana mama yako, ulimulalisha njala mama yako. Biblia inasema kufa na afe. Bale bote benye banatukanaka ba mama yabo, bale bote benye banapigaka ba mama yabo makofi, Oh, mamangu ni mchawi, unakamata makofi unampiga. Hauna droit ya kupiga mama yako. Awe mchawi, awe mubaya, hauna droit ya kupiga mama yako. Hauna droit. Biblia inasema kufa na ufe. Unapomtukana mama yako wala kumpiga, Biblia inasema kufa na ufe. Unakufa na batu bengi biko wanatembea na balisha kufa. Batu bengi wanatembea na balisha kufa. Unaishi tu lakini ulishaka kufa. Maisha yako yalisha kufa. Ukiangalia maisha uko nayo, haukuli mzuri, haulale mzuri, maisha ya kulia, maisha ya matatizo usiku na mchana. Juu ya nini? Ulisha kufa vile. Kufa na ufe. Usiwaze ni kukufa tu maiti, unakufa kisha wanakuzika. Hapana. Utakufa kimaisha. Utaishi hapa kudunia lakini hautapata chochote. Benzako batapata, wewe hautapata. Batu yote batakuwa wanakuona wewe ndio mubaya. Kila kwenye unapita kote wewe ndio uko chanzo wa maneno. Utapata matatizo, matatizo, hautakuwa na amani, hautalala, hautakula, hautafanya chochote. Maisha yako yatakuwa mabaya sana. Na mwisho ya hiyo maisha ni kwenda mumoto wa milele. Na ndio maana hapa Biblia Bwana anasema amutukanaye baba yake, sio kumutukana tu na kumupiga. Bengine banapiga ba mama yabo makofi. Bengine banatukana ba mama yabo. Mama yako iko ku telefoni, uko unaongea na mama yako, unamkata mama yako telefoni. Unadharau mama yako juu uko na masomo, juu uko na mapesa. Unamdharau mama yako, analala njala na uko na chakula. Mama yako anakosa nguo ya kuvala na uko na pesa. Biblia inasema kufa na ufe. Vika ule mama. Vika ule mama. Nitasoma tena kitabu cha Marko. Iko sapa nilikuwa nilisoma. Hiyo ni kitabu ya Mathayo. Nitasoma Marko. Marko sura ya ngapi? Marko sura ya 7 na mstari wake wa 10. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Unasikia tena hapa kitabu cha Marko gisi banasema aseme kufa na afe, amtukanaye baba yake wala mama yake, kufa na afe. Amena. Aseme kufa na afe. Biblia inasema utakufa kwa maana haukumheshimu mama yako. Maisha yako yataharibika. Hauna kazi. Oh, mama alishanilaani, mama yangu alishakanilaani. Hakuna mzazi anaweza laani mama yake. Hakuna mzazi anaweza laani mtoto wake. Matendo yenye kunatendea mama yako njo yenye inakufanya nini? Inakulaani. Yale yale matendo kunafanyia mama yako, yale yale yenye kunadharau mama yako ni laana kwako straight. Hata kama mama yako aseme kitu, hata mama yako afanye lolote, ile ilishakuwa laana kwako. Unasikia? Ilishakuwa laana kwako zamani. Heshimu mama yako. Mama yako nishakwambia ni muganga wako. Mama yako ni daktari wako. Mama yako ni muombaji kwako. Mama yako ni jibu kwako. Mama yako anakuombea, anapiga magoti usiku iko anakuombea, mtoto wangu afanyikiwe. Mama anaweza kubali kufa mtoto wake aishi. Mama anakubali, anariske maisha, anaenda ku maternité na mimba ilisha komala, anateseka kumimba, anaenda ku maternité kuzala. Kule kuzala inakuwaka ni vitu mbili, ni kufa wala kupona. Bengine ba mama balienda kuzala, akaacha pale mtoto kumeza, mama na kauka, mama na kufa. Bale batoto biko banasema siku mama yangu, siku nilizaliwaka ndio siku mama yangu alikufa, sikumjuaka mama yangu, mama yangu alifaka tu kunizala nikakufa. Batoto ya Mungu, sasa umepata neema, mama yako anakuzala, mama yako anakuzala, anakunyonyesha, anakukomalisha kwa shida, unakuwa mtu mzima, unakuwa unapata na we kidogo. Leo unaanza tukana mama yako, unatukana mama yako, unapiga mama yako makofi, unamuima mama yako. Hauna uheri.
Hauna uheri. Na hata kama utasema, mbona mimi nishaka mpiga mama yangu, mbona mimi niko na kila kitu, mbona mimi na mama yangu hatusemeshanake, mbona niko na kila kitu, moto wa milele unakuchunga. Utapata hapa kudunia. Unaweza fanya dhambi zako zote upate juu, hautapata baraka kwa Mungu. Inafungwa. Baraka yako inafungwa. Unapomkosea mama yako analia machozi, jua baraka zako zinafungwa. Na ukipata hizo baraka hapa sio za kimungu, kwa maana Mungu hawezi bariki mtu mwenye anatukana mama yake. Mtu mwenye anapiga mama yake Mungu hawezi kumbariki. Hizo ni baraka za shetani za kuendelea kukutia kiburi, usiweze kushuka na kuomba msamaha ili uende momoto wa milele. Ili uende momoto wa milele.